Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania almaarufu Vodacom Premier League hatimaye imeendeleza wimbi lake la kufanya usajili makini, ambapo siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha Simba kikimtangaza Charles Ilamfia kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, ambapo mchezaji huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakitumikia klabu ya KMC na anacheza nafasi ya ushambuliaji. Tunaona kwa sasa safu ya ushambuliaji basi itakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu tunaona kuna wachezaji wakina John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, lakini kwa upande mwingine tumeona kupitia ukurasa wa Instagram Simba wameweza kumleta striker mpya mwingine anayefahamika kwa jina la Charles Ilamfia, ambapo Simba wamewaambia washambuliaji Bocco pamoja na Kagere basi wajiandae kwa sababu changamoto kubwa inakuja, ambapo Charles Ilamfia ameweza kuingia katika kikosi cha Simba kutokana na pendekezo la kocha Steven alipomuona uwanjani kwa mara ya kwanza. Charles Ilamfia aliwaambia uongozi wa msajili huyu kijana kwa sababu miguu yake inatupa itawapa kitu katika klabu ya Msimbazi, na akasema natumaini baadaye soka la nchini hususan upande wa washambuliaji basi litakuwa fresh kama wakimsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Charles Ilamfia, ambapo mchezaji huyo ameweza kumwaga wino wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba yenye maskani ya kule Bunju, ambapo tunaona kwa sasa mpaka sasa hivi Simba wameweza kutambulisha wachezaji wawili kuelekea katika Simba Day. Tutajionea mengi sana kwa sababu Simba kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni wengine tayari wameshaweza kusajiliwa na kuna baadhi ya wachezaji wameweza kutemwa. Kwa siku ya Simba Day tutajionea mengi zaidi. Hii inakuja mfululizo wa usajili Simba baada ya kumuona Morrison aliyetokea katika klabu ya Yanga basi aliweza kuthibitishwa na kuwa mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Charles Ilamfia naye ni mmoja wapo wachezaji ambao wametambulishwa baada ya Morrison, ambapo tunaona Simba usajili wake wanaofanya kwa sasa hautokuwa mkubwa sana kama kiongozi wa Simba alivyosema Mohamed Dewji, kwa sababu timu bora haifanyi usajili mkubwa sana, kwa sababu tunaona timu hiyo kwa sasa inajiandaa na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Pia tunaona klabu hiyo ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inajiandaa na mashindano ya ligi kuu. Ukiachana hiyo basi tunaona wanajiandaa na kombe la shirikisho, ambapo basi watahitaji kuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo unaambiwa Charles Ilamfia ambaye anatokea katika klabu ya Kinondoni Manispaa yani KMC, ambaye alikuwa ndiye top scorer ama mfungaji bora katika ligi ya KMC, basi ameweza kumwaga wino kuitumikia klabu ya soka ya Simba ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, ambapo mchezaji huyo ataenda kuungana na wakina Meddie Kagere pamoja na wakina John Raphael Bocco katika safu ya ushambuliaji, ambapo tutashuhudia mabao mengi sana, kwa sababu ukiangalia pale mbele kwa sasa kuna utatu mtakatifu, yani kuna formation ambayo ya Simba mpaka sasa hivi watu wengi wanatamani iwe kamili, ambapo ni Chama, Medi Chama, Luis Jose Miquissone pamoja na Bernard Morrison. Watu wote wanawatupia macho hayo. Kwa hiyo kwa wale washambuliaji kama wakina Charles Ilamfia pamoja na wakina Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, kazi yao ni kuscore tu, hamna jingine. Na za chini chini nyingine, Simba wamemleta mchezaji anayefahamika kwa jina la Shonga, na siku si nyingi tu atatambulishwa katika kikosi cha Simba. Mchezaji huyu anachezea Orlando Pirates ya kule South Africa na ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Kwa hiyo kuna tetesi kwamba huenda Shonga akaja kuungana na kikosi cha Simba, kwa sababu tunaona kwa sasa safu ya ushambuliaji inaongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere pamoja na Bocco, lakini umri umekwenda. Kwa hiyo wanahitaji kuwaleta watu ambao watakuwa wanawapa changamoto mastrika hao wawili. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Charles Ilamfia pamoja na Bernard Morrison, Chama pamoja na Miquissone, je, wataweza kuleta mabao mengi katika kikosi cha Simba ama waachwe Bocco pamoja na Kagere? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.